Ambia your neighbor mti. Nataka kusema miti ni sawa, lakini nataka kuongea tu juu ya mti mmoja. Kutoka kitabu cha Mwanzo, Mungu aliumba mbingu na nchi na kila kitu, na baadaye akaumba miti, na ingine ikawa ni dawa, na zingine ikawa ni za matunda kama mapera, na amesahau kusema machungwa ndiyo hiyo. Hakusema mambo ya mchungwa, na machungwa hutoka kwa mti vile vile. Na baadaye basi Mungu akaumba hiyo miti, na baadaye akawa katika lile shamba la Edeni kukawa na miti moja ni ya uzima na ingine ni ya mema na mabaya. So katika ile miti, nimeanza huko ndio ujue, tunapokuja jangwani tunakuta miti, mti ule wa Musa alipounyosha juu ya bahari pakawa na njia, mti huo ukabakia pale, na walipoendaenda watu wakaanza kuumwa na nyoka. Akainua mti jangwani, na kila alipokuwa na utazama angepata kupona. Na nyakati zetu tunaye mti wa mwisho ambaye ni Yesu Kristo. Alipokuja duniani, the Savior, the founder, the builder, mwenye alijenga, mwenye aliweka nchi kuwa hivyo. Watu wa siku zile Wayahudi na walishtakiwa kule Hague, wakautengeneza mti, wakamtengenezea msalaba. Yeye aliyeziumba hizo miti, wakamtengenezea mti mmoja, wakaitengeneza msalaba na wakamweka pale, wakamtundika juu ya msalaba, na basi akafa msalabani. Mti wa kwanza ulikuwa wa mema na mabaya, lakini mti wa Kristo Yesu basi ulileta uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Ambia your neighbor, nataka kuongea juu ya mti. Waambie zamani miti ilikuwa inatembea na ilikuwa inaongeanga. Hiyo ndio story niko naye. Miti ilikuwa inaongeanga na ilikuwa inatembea na ilikuwa inafanya campaign. In the book of Judges, Judges chapter 9. Sikuwa nataka kusoma hapo maana my keyword iko kitabu cha Mhubiri, lakini kisoma 9 and 8 kitabu cha Waamuzi, Judges sura ya 9 mstari wa 8. Kama umepata ni vizuri tusomee. Jana tulipatana na maji na koo yangu ikawa ni sawa. Haya, tusomee tu Waamuzi 9 mstari wa 8, usikie mambo ya mti.
Siku moja miti ilitoka ili kuutia mmoja mafuta.
We, imagine ukiamuka ukute miti ya kwenu haiko, imeenda.
Imeenda.
Na shughuli miti ilikuwa inaenda ni kutia mti ingine mafuta.
Mafuta.
Ahaya.
Kuutia mti mmoja mafuta uwe mfalme juu yao.
Yaani katikati ya miti yote sasa kulikuwa na kampeni, na sasa wakaamua wataenda kutia mti mmoja mafuta.
Ikauambia mti mzeituni, tawala wewe juu yetu.
Yaani ikaanza kuongea miti. Kasema mzeituni kuja utawale juu yetu. The next verse.
Lakini huo mzeituni ukaiambia, je, niache mafuta yangu ambayo kwangu mimi watu wamemheshimu Mungu na wanadamu?
Kwa njia fupi, miti ilikuwa na kazi siku hiyo ya uchaguzi. Na siku hizi mimi miti ya kwetu itembeangi, mimi ndio nakatanga na choma makaa. Ama unachoma unajengea nyumba. But hiyo miti ya wakati huo ilikuwa inatembea. Kisoma mstari wa 10, alafu turudi my key verse.
Kisha miti ikauambia mti.
Kisha
Ikauambia mtini.
mtini.
Kisha miti ikauambia mtini, njoo wewe utawale juu yetu.
Kwa hivyo wakauchagua mtini ukatawale juu yao. Okay, sasa nataka turudi my key word kwenye kitabu cha Mhubiri 11 mstari wa 3. Miti ilikuwa inatembea, miti ilikuwa inaongeanga. Wakati wewe haukuweko na mimi sikuweko, na ningelitamani siku kama hizo niweko, nione ikichaguana na ikitembea. Okay, iko na maana tofauti.
But iko hivyo, miti ilifanya uchaguzi. Kwa hivyo nataka kuongea juu ya mti, lakini sijui kama ni ule mti ulitiwa mafuta ama ni mti gani. Kitabu cha Mhubiri 11 mstari wa 3.
Inasema hivi: mawingu yakiwa yamejaa mvua,
Mawingu yakiwa yamejaa mvua
yataimimina juu ya nchi,
yatamimina juu ya nchi.
na mti ukianguka kuelekea kusini au kaskazini,
That is my word. That is my word. Na mti ukianguka
kuelekea kusini
upande wa kusini au kaskazini,
au kaskazini, paangukapo ule mti,
paangukapo ule mti,
papo hapo utalala.
papo hapo mti utalala. That is my word. Na hilo ndilo neno nataka kuongea na nyinyi, na kama halitaisha bado, Jumapili tutakuwa na muda. Basi neno langu la utangulizi ni maisha ya mwanadamu yanafananishwa na mti. Mti hukua, huimarika na siku moja huanguka. So mti unapoupanda, ujue kuna siku utakuwa umekua, na kuna siku wa mti utakapokuwa umekua na umekuwa mrefu sana utaanguka. Na hapa ndipo pana siri. Mahala mti uangukapo ama unapoanguka, unabaki hapo hapo. Kule kwetu kabla ya wanyama wa kwetu hawajawekewa fence, sisi my neighbors ni ndovu, nyati, hawa watu tunaishi na wao, lakini kabla hawajawekewa fence, ndovu walikuwa wanaingianga mashambani kwetu, na wangesikia usiku tukipiga debe na nini na tukiasha moto ndio tuwatoroshe. Lakini leo ilipofensiwa ile kichaka wanamokaa, tukiangalia tukiwa upande huu, maana tuwezi tukaenda upande ule na wao hawezi kuingia kwetu, unakuta mti ambao tulitegemea kwa ajili ya kuni ama miti ambayo tulienda huko kuvunja vunja kwa sababu ya kuni, leo inakuwa mti mkubwa, inakaukia pale na inaanguka chini, na upande ule ule mti umeanguka, basi hakuna wa kuupindua tena. Lakini upande huu mwingine tunatamani kama tungekuwa karibu na ule mti, tungeutumia kwa kujenga ama tungetumia kwa kuni. Basi mahala mti uangukapo ndipo unapobaki milele. Hivyo basi maisha yetu ya sasa ndiyo yanayoamua hatima yetu ya milele. Ninapoangalia maneno ya mhubiri, anasema mti inafananishwa na hatima yetu, our destiny, maisha yetu ya milele. Mwelekezo wa mti huanza kabla haujaanguka. Kuna mti hata wewe ukienda uangalie, mkulima kama wewe utajua siku ile mti itaanza kuanguka, itaanguka pande ile. Inaanzaga kuoneshana direction mapema. Na kuna ingine naye inasimamanga wima wima. Sasa hii tutasaidiwa na upepo siku tutakapoanza kuukata. Hiyo upepo ndio itaupatia direction ya kuanguka. Lakini hapa tunajikuta maisha ya wengine wetu iko hivyo hivyo. Basi katika mti hauanguki ghafla tu pasipo dalili. Anza kuona mti umeinama upande moja, unajua basi hiyo ni dalili ya huu mti kuanguka. Unapokaa kidogo, unaanza kuinama polepole kutokana na upepo na mizizi au mazingira. Na hivyo hivyo ndivyo maisha yetu yalivyo. Kuna baadhi ya watu ama sisi tulitoka kwa udongo, na pale siku itakapofika, unajua jana tulikuwa kwa mazishi tukasikia huyo alikufa na hiyo miaka, huyo alikufa na sisi tukaambiana hatukufi na hiyo, tutaenda 100 plus. Maana kulikuwa na mama mmoja kusimama akasema ako na 80. Nikasema huyo ni mtoto bado, kumbe hata hajafikisha 100. So maana tulitoka katika udongo. Mtu akianza kuzeeka, ninasema kuzeeka, ninasema sasa wale wa mama ambao nitawapita na miaka, wale wanakuanga na 120, 130, anaanzanga kuchukua mti, mbona sichukue chuma? Na anaanza kujishikilia, Akiinama wapi? Tu hadi mahali anaanguka. Hiyo ni dalili ya kukuonyesha mahali anaenda. Kwa hivyo tumesema mti unapoanza kuanguka unaoneshana dalili zake, na hivyo ndivyo ilivyo kwa mwanadamu. Siku zake za kuishi duniani zinapoisha, na hatuko kwa mazishi, mimi ninahubiri juu ya ufunuo wangu. Basi mtu anaanza kuinama akiangalia kwenye ardhi ambapo alitoka na mahali anaenda. Na hivyo hivyo ndivyo maisha ya kila mtu na tabia zako za kila siku, maamuzi yako ya siri ama mahusiano yako na Mungu. Kuna yale mahusiano yetu na Mungu na dalili zetu za kuonyeshana. Nisema tumeokoka, tutakuangalia kama mti na direction ya upepo. Tunajua huyu ni kusema tu anasemanga, maana hata direction tumeanza kufanya nini? Kuziona, si ni kweli? Tunaona direction zake, sio vile anavyosema. Na basi mizizi ya mti ndio huamua mwisho wa huo mti. Miti yenye mizizi imara huanguka kirahisi. Mkiwa mumeota mizizi ndani yake, jiulize ama ulize your neighbor, mizizi yako iko wapi? Kuna ile mizizi inaenda kando na ile ingine inaenda chini. Ulize your neighbor, mizizi yako iko wapi? Your roots, mizizi yako. Hebu nisomee Mithali 4 mstari wa 23 inayosema, linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana mambo yote ya Mithali 4:23.
23.
Yes.
Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima.
Huko ndani ya moyo wako ndio hutoka chemichemi cha uzima. Kwa hivyo linda moyo wako kuliko hata pesa, kuliko bank account. Ulinde moyo wako, maana moyo wako unaufananisha na ule mti. Chenye unachokipenda one day utakuta umeanza kukiinamia, kama vile mti unapopeperushwa na upepo na unaanza kuoneshana dalili za kuanguka kwake. Vile vile na mizizi ya mtu ikiwa haiko ndani ya Kristo, basi itaelekea upande mwingine. Kwetu, tukiwa kwetu, nitaweza kukuambia vile mvua itanyesha, lakini hapa Nairobi sijui. Hapa Nairobi hewa imechanganyika sana, mara imefurutwa na ndege, yani ndege planes zinaifanya hivi, unakuta miti inayumba yumba. Lakini tukiwa kwetu, nitakwambia this time mvua itapungua ama itakuwa mingi. Na nilifundishwa na wazazi, niliambiwa siku yote upepo utatoka west ukienda east, jiandaeni vizuri, mvua itakuwa kubwa, maana miti yote na ile snow yote inaletwa na hiyo ndio inakujanga na mvua, na tunapima na hiyo, na kuna miti ile inatusaidia kujua ile miti mirefu, alafu ukiona matawi yake saa yote prrr ikielekea pande moja, unajua hapo kuna kiangazi, maana inatoka upande wa opposite direction ikienda mahali mvua hutoka. So na saa hiyo ndio wakati wa kulinda vitu ambavyo tuko navyo. Kama ni nafaka tunahifadhi, maana kutatukia njaa. Na kama ni ule wakati tunaona upepo uko mzuri na pahali unaelekea, na sana sana kwetu inatuoneshana, ikinapooneshana hiyo dalili, si sana sana mvua ya kwetu iende upande wa west, lakini inatokanga west ikikuja, na tunaelewa na tunajua wakati wa kuhifadhi nafaka, na wakati upepo uko mwingi tunaelewa mvua ya kwetu itakuwa mingi. So hiyo ni geography ya kwetu na ni poleni. Sasa turudi hapa mjini, hatuelewi maana hatuna miti, hatujui, lakini miti iko michache. Lakini ukienda hata wewe kuanzia sasa kesho uangalie miti, utakuta miti ikiinama hivi, ujue hiyo miti kwenye ile rutuba iko, basi haitakaa, maana haina mizizi mizuri. Na Nairobi kwa ajili ya mawe huko chini, basi miti ya huku haikai sana bila kuanguka. Ndio sababu nasikia mvua imenyesha kubwa, alafu barabara ya Karura imefungwa na miti.
Hata hapa Muthurwa siku ingine miti ilianguka Jogoo Road, sijui ka barabara ya kuingia town, ikafunga. Sababu ilikuwa inaonyeshana dalili ya mahali itaanguka, lakini hatungejua. Na hivyo ndivyo ilivyo kwenye kitabu cha Wakolosai 2 mstari wa 7. Hebu nisomee. Inaongea juu ya mizizi na miti. Mkristo ambaye ako na mizizi, dalili zake zitaoneshana mizizi yake, maana mizizi yetu iko katika Kristo Yesu. Wakolosai 2 mstari wa 7.
Wenye shina na wenye kujengwa katika yeye,
Kwa hivyo sisi tuna shina, ama shina letu ni Kristo, na tumejengwa ndani ya Kristo.
mmefanywa imara kwa imani,
Kwa hivyo tumefanywa imara, we are strong in faith. Lakini kuna Wakristo wengi kama miti hawako strong, hawako kwenye rutuba mzuri, wao wanaweza anguka wakati wowote.
kama mlivyofundishwa, mkizidi kutoa shukrani.
Kama mlivyofundishwa na mzidi kutoa shukurani. So kama Wakristo, mizizi yetu inafaa kuwa ndani ya Kristo. Tunafaa kuwa tumemjua Kristo, si watu ambao wanaweza peperushwa hapa na upepo, lakini watu hata upepo ukija, mizizi yetu iko imara ndani ya Kristo. Amen. Hapo ndipo nilikuuliza mizizi yako iko wapi? Kuna msemo inasemanga hivi, kuna watu walitoka Misri, na walipotoka Misri wakakuja jangwani, na wakiwa jangwani wakaanza kutamani mambo ya Misri. Kwa njia nyingine ni kusema mizizi ya hawa watu haiko jangwani na haiko mahali wanaenda, lakini imeenda ni mirefu, maana inaenda, si mizizi inatembeleanga chini. Inaenda chini, inatembea, inapata bahari ya Shamu, inavukia chini, alafu mwisho hiyo mizizi Misri. Inaanza kukula vitu za Misri, lakini iko wapi? Jangwani. Lakini inakula vitu za ikiwa wapi? Na iwe imeenda namna gani? Si imepita chini ya bahari. Kwa hivyo hata ile maji inakunywa imeua Farao na wenzake pale. Maji ile ni maji ambayo yalikuwa yamechafuka, lakini mizizi yao bado iko Misri. Kuna watu wako hivyo. Takwambia kabla sijaokoka nilikuwa na pesa nyingi. Kabla sijaokoka maisha haikuwa hivi. Huyo mtu, je, ako na imani na mahali yako, ako na shina katika Kristo? Mambo ya kabla sijaokoka mimi sipendi. I know my life. Kabla sijaokoka ninajua, na mimi nisikumbushwe na mtu kabla, niambiwe baada, hiyo nitafurahia baada ya kuokoka. Na basi kuna watu wengine mizizi yao haiko ndani ya Kristo, iko ndani ya dunia. Mtu usio na mizizi ya kiroho itaanguka vibaya. Kuna miti inaoza ndani. Sasa nimekuja kwa your word. Kuna miti na ni miti na ni mikubwa, imesimama vizuri, lakini kumbe imeshikiliwa tu na kaskeleton hapa juu. Huko ndani hiyo miti ilioza kitambo. Hii kitu haifunguki, niwaonyeshe kuoza ndani. Yaani iko holo kutoka hapa juu mpaka huko chini, ile mizizi iko pale haina nguvu, maana mti already iko na kishimo ndani. Na ndiposa nikakwambia on Sunday, vile tunavyokuona physically, spiritual maybe hauko hivyo. Vile tunavyokujua na uko ndani yako maybe hauko hivyo. Bwana asifiwe. Lakini si nje itengenezwe na ndani, na tukae kama ndani yetu, maana Kristo anaishi ndani yetu, na tumuonyeshe Kristo hata na nje. Amen. Na Biblia nasema kuna mti umeanza kuoza, unaoza kutoka chini, mizizi inaoza, na unajua mizizi ndio inashikilia mti. Na mizizi ikioza, na katikati ya mti uwe na kishimo kama ile miti ya pande ile tuliona, ile inaitwa Ile inaitwa namna gani? Ile miti mikubwa, miamba, miti ingine ya miamba. Ni miti ambao wanaume kama 10 tunashikana hivi na hivi tunazunguka. Maana inakuangwa kubwa na nono. Kitembea sehemu za huko kwetu Kitui, ile ya huko chini, si hapa kwenu. Hapa hakuna miamba. Miamba tulianza kuionaona tukiendaenda hivyo. So ukipita past Mwingi, ukienda upande wa Seikuru, utapata hiyo miti. Wanaume 20 ama 25 watashikana mikono hivi na mtasunguka. Na huko ndani yake inaweza kuwa nyumba na watu wajikinge mvua na wasinyeshewe, inakuangwa na pango. Siku hiyo mwamba itaanza kuanguka kama ingine uliona imeanguka. Nakwambia itaanguka na watu watasema aya, kumbe hii kitu ilikuwa na shimo, inakuangwa na shimo. Kumbe ina shimo. Na hivyo ndivyo ilivyo maisha ya Wakristo wengine, kama miti ambao mizizi yake sio strong, ndani yao ni kishimo tu, hollow. Yaani kishimo. Sasa sijui nitaelezea ndani ya ule mti. Kwa nje unaonekana uko na majani, unaonekana uko na kivuli, unaonekana uko na uhai, lakini ndani huo mti umeoza. Inafananishwa na makaburi yaliyopakwa chokaa ama rangi. Mathayo 23:27. Ukienda kaburini utakuta misalaba myeupe na juu kuna mawe na imepakwa rangi. Pasipo kujua utasema hapo ni area nzuri. Na ndio ndiposa mapepo mengi zingine hupenda kukaa makaburini. Na hiyo ndio sermon ya jana. Tulienda all the way tukijifunza juu ya mapepo, na sijui kama umefika Mathayo 23:27.
Inasema hivi: ole wenu waandishi na Mafarisayo,
Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki,
wanafiki, kwa kuwa mmefanana na makaburi
maana Mafarisayo na hawa waandishi manafiki wanafanana na makaburi yaliyopakwa chokaa,
yaliyopakwa chokaa, nayo kwa nje yaonekana kuwa mazuri,
lakini kwa nje yanang'aa,
bali ndani yamejaa mifupa ya wafu na uchafu wote.
Ndani imejaa mifupa ya wafu na uchafu. Mti kwa mtazamo umesimama vizuri. Mti kwa mtazamo una matunda, una matawi, hata unaweza kuvutia macho kwa kuonekana. Mbali umefananishwa na kaburi iliyopakwa chokaa, na basi ila ndani ya hiyo kaburi iliyopakwa rangi nyeupe ama chokaa, ndani imejaa mifupa na mizoga. Na watu wengi wako hivyo, nje wanang'aa, lakini ndani wanaangamia. Hatari yake, unaweza kuanguka ghafla bila kutarajiwa, na ukianguka ile side ulielekea hapo, mti uliwahi kuona mti umeanguka alafu ukaamuka. Kwetu tu ndio kuna magic. Kwetu kuna upepo ikikuja na maji ikuje, utakuta mahindi yote imelala flat. Siku maji itaanza kupungua, mahindi yote inaanza kusimama tena, unakuta imesimama straight. Sijui kama siku hizi kuna hiyo inafanyikanga, I will invite you uone. Mahindi yote utakuta imelala. Baada ya maji kupita na hiyo upepo mkali kupita, mahindi yote tena inasimama na inakuwa strong tena. Na mimi nilikuwa nataka kuwasema hivi, hatari yake unaweza kuanguka ghafla bila kutarajiwa, maana ndani una shimo, lakini nje kwa mtazamo ni mti wa kupendeza. Ulize your neighbor, mizizi yako iko wapi? Amen. Naomba nifike hapo, tuendelee sana kutoka hapo, maana ndani.